Agasti 21, 2024, nawakumbusha ndugu zangu wote ambao mnataka kuagiza mzigo wa aina yeyote ile kutoka Dar es Salaam na kwenda katika mikoa yeyote ile nchini Tanzania. E bwana, kuna ofisi ambazo zimefunguliwa na ofisi hizi zinaitwa Haki Botanic Products and Food Process Company, ambao ofisi zao zinapatikana Kariakoo, Kamata, mtaa wa Bavaria, opposite na Tigo Shop, na shughuli ambazo wanazifanya ni usafirishaji wa mizigo kama ya hardware, mitumba pamoja na vitu vyote vya madukani. Kwa hiyo kwa ndugu zangu ambao mnataka kuagiza mizigo kutoka Dar es Salaam, basi mnaweza mkawasiliana kupitia simu namba 0746676126 na mtaagiziwa mzigo wenu pasipokuwa na shaka yeyote ile. Na hii namba pia inapatikana WhatsApp. Kwa wale ambao mpo nje ya nchi, unahitaji kutuma pesa zako ili uagiziwe mzigo wa aina yoyote ile ambao unataka uweze kukufikia, basi wapigie simu sasa hivi, na hawa wanatupeleka moja kwa moja kwenye ripoti ambayo inamhusu Bwana Vladimir Putin akiwa kule Chechnya. Moja kati ya stori kubwa sana ambayo imetrendi jana tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 ni hii ya Bwana Vladimir Vladimirovich Putin, ambapo aliwasili katika lile eneo la Chechnya ambapo kiongozi wake ni Bwana Ramzan Kadyrov, na alipofika huko alipokelewa vizuri sana. Na sikieni kauli hizi ambazo zinazungumzwa na hawa wapiganaji wa kujitolea ambao walimpokea na kupiga picha na Bwana Vladimir Putin. Maneno yao hayo yamezungumzwa kwa lugha ya Kirusi wakisema Akhmat Sila, Putin is our president, kwa maana ya kikosi cha Akhmat, wao wanamtambua kama Vladimir Putin ndiye rais wao. Hii ni moja kati ya ushujaa mkubwa kabisa ambao umeonyeshwa na hao vijana. That's why tunazungumza kila siku kwamba Putin ni moja kati ya viongozi ambao si tu labda anapendwa na wananchi wake, lakini pia amekuwa akipendwa sana na watu wa aina tofauti tofauti kutoka katika makundi tofauti tofauti. Hiki ndicho ambacho kimefanywa na Bwana Vladimir Putin. Na hiyo siku ya jana. Sasa dondoo kwa uchache kile ambacho kimezungumzwa kati ya viongozi hao wawili, ambapo Putin alipofika huko walizungumza mambo mengi sana na Bwana Ramzan Kadyrov, ikiwemo kumtembeza kwenye maeneo mbalimbali. Wakati wa safari yake ya Rais Vladimir Putin ya kwanza nchini Chechnya katika kipindi cha miaka 13, maana Vladimir Putin aliitembelea Chechnya tangu mwaka 2011. Bwana Vladimir Putin alifurahishwa vibaya mno na kuona ni kiasi gani pesa nyingi ambazo Urusi imekuwa ikizitumia katika kuliboresha eneo hilo la Chechnya zimetumika vizuri, hata hasa katika lile eneo la Grozny, ambapo amesema hiyo Grozny ya siku zijazo itakuwa ni moto wa kuotea mbali. Na mnakumbuka hiyo Grozny ndo lile eneo ambalo niliwaonesha wakati Bwana Ramzan Kadyrov akiwa anaitumia ile Tesla, ile gari ambayo inatumia umeme aliyopewa na Bwana Elon Musk. Nikamwambia hili eneo linaitwa Grozny. Sasa Bwana Vladimir Putin amefurahishwa sana na maendeleo ya hilo eneo la Grozny. Baadaye Bwana Ramzan Kadyrov ambaye ndiye mkuu wa kule Chechnya alimpa Putin jina la raia wa heshima wa jamhuri hiyo. Akasema Bwana Vladimir Putin sasa ndiye atakuwa raia namba moja wa heshima katika eneo hilo la Chechnya. Rais Putin aliweka maua na kuheshimu kumbukumbu ya rais wa kwanza wa jamhuri ya Chechnya Akhmat Kadyrov, shujaa wa kikanda wa watu wengi wa kule Chechnya, ambaye huyu alikuwa ni baba mzazi wa Bwana Ramzan Kadyrov. Lakini pia Putin alitembelea chuo kikuu cha Kirusi cha vikosi maalum ambacho kiliitwa kwa heshima yake ni kituo cha mafunzo ya wachache sawa na wachache duniani. Yaani kwenye hiki kituo cha hapo Chechnya ni kwamba raia yeyote yule duniani Unaweza ukafika kwenye chuo hicho na ukapata mafunzo vizuri kabisa pasipokuwa na changamoto yeyote ile. Lakini baada ya hapo Bwana Vladimir Putin akafanya mazungumzo na makamanda wa vikosi maalum vya watu wa kujitolea ambao wana nia ya kuipiga nchi ya Ukraine, kwa maana ya raia wale ambao wamejitolea, wamejitokeza na kujitolea na wanapambana katika taifa lile la Urusi kwa ajili ya kupambana na hao mamluki wa kimagharibi. Baadaye Putin alienda kwenye msikiti mpya wa huko Grozny ambapo alikutana na mufti wa Chechnya na mwenyekiti wa kurugenzi ya kiroho ya Waislamu wa Jamhuri ya pale Chechnya. Kwa hiyo alikutana nao na akazungumza nao, lakini pia ikafanyika ibada kidogo, akionesha kwamba yeye ni muumini ambaye anaamini kwenye kila imani ya mtu. Kadyrov baadaye akamuonesha rais mfano wa wilaya mpya ya Grozny ambayo imepewa jina la Bwana Vladimir Putin. Kwa hiyo hili ni moja kati ya eneo ambalo linapewa heshima kubwa sana. Yaani kuna mji ambao unajengwa huko, ni mji wa kisasa mbaya mbovu, na huo mji utapewa jina la Bwana Vladimir Putin. Mkutano huo ulimalizika kwa ripoti kutoka kwa mkuu wa Jamhuri ya Chechnya juu ya hali ya kiuchumi katika mkoa huo, ambapo Bwana Ramzan Kadyrov alitoa shukrani zake kwa msaada wa Urusi katika kujenga uchumi mzuri kwa watu wa pale Chechnya. Na kwa ujumla safari hiyo ilikuwa ni safari moja yenye mafanikio ya hadhi ya nyota 5 wakati wa kile ambacho kimefanywa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Kwa hiyo hii ndiyo kitu ambacho kimeweza kufanyika huko. Na Bwana Vladimir Putin pamoja na mambo mengine ni kwamba amezungumza akasema, ninayo furaha kubwa sana kukutana na ninyi hapa. Aliwaambia wanafunzi ambao walikuwa wanajiandaa kupeleka kikosi cha kwanza kule nchini Ukraine, akasema uamuzi ambao mmeufanya ni uamuzi mgumu, ni jambo moja ambalo mnahitaji kuweza kupongezwa sana, maana mmefanikiwa kupiga hatua mbele. Lakini jambo lingine ambalo mmeliweka ni kwamba mmeyaweka maisha yenu hatarini, lakini mnataka kuilinda nchi yetu mama, lakini mna ujasiri mkubwa sana wa kulifanya jambo hili. Anasema wale ambao mmefanya maamuzi ya namna hii tayari ninyi mmeonesha ushindi. Nataka kuwapongeza, kuwashukuru kwa uamuzi wenu, na ninawaambia kwamba ninyi mtakuwa mna bahati nzuri sana, na ninawapa heko au ninawatakia mafanikio mema kwa moyo wangu wote. Akazungumza maneno haya kwa lugha ya Kiingereza, sijui kama yatakuwa ni maneno ya kwa Kiswahili nitakuwa nimeyatafsiri salama. Alisema, so long as we have men like you, we are absolutely, absolutely and utterly invisible, kwamba ikiwa tuna wanaume wa namna yenu basi hatuwezi kuwa na mashaka, sisi ni watu ambao hatuwezi kuzuilika hata kidogo. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Bwana Vladimir Putin wakati akiwaambia hao vijana ambao wamejitolea kwa ajili ya kwenda kupambana na hayo mataifa ya kimagharibi. Lakini Bwana Ramzan Kadyrov akamwambia Bwana Vladimir Putin kwamba hadi hivi sasa kuna wanajeshi wasiopungua 47,000 ikihusisha wale ambao wanajitolea tangu kuanza kwa Special Military Operation ya Urusi pale nchini Ukraine. Kuna wanajeshi 47,000 ambao hao tayari wameshakuwa trained na wako tayari saa na wakati wowote ule kwenda kwenye eneo la mapambano. Kwa hiyo hao ni wanajeshi ambao wengine wanajitolea. Imagine miaka miwili tu wanajeshi wasiopungua 47,000 ambao wanasema wana mafunzo kamili ya kijeshi ya namna gani ya kutumia silaha, namna ya kulenga shabaha, namna ya kupambana na adui pamoja na mambo mengine. Na Bwana Ramzan Kadyrov, mkuu wa Chechnya, akamwambia Bwana Vladimir Putin kwa Kiingereza, kwa lugha ya kule Urusi ambayo mimi nimeiweka kwa lugha ya Kiingereza, akasema hivi: The next group of volunteers who have undergone training at the Special Forces Unit will be setting out for the Special Military Operation Zone in the coming days. Na kule kuna kitu kinaitwa SUF. Kwa hiyo hiyo SUF ndio inaitwa Special Forces University, kwa maana ya yani ni chuo ambacho ni maalum kwa ajili ya kuwa train watu ambao wanataka kwenda kujitolea kwenye eneo la mapambano. Sasa Bwana Ramzan Kadyrov akamwambia Putin kwamba katika siku si nyingi zijazo Kile kikundi kingine cha watu ambao wako trained, watu ambao tayari wamepewa mafunzo na chuo cha utoaji wa mafunzo maalum, muda wowote watakuwa wamehitimu, na wakishahitimu basi tutawaleta kwenye eneo la mapambano saa na wakati wowote katika siku zijazo. Yani Urusi kwa kushirikiana na Chechnya ni kwamba baada ya kugundua kwamba watu wengi sana wanatamani kwenda kuisaidia Urusi kwenye mapambano, na hasa mapambano na nchi za magharibi, mapambano na Ukraine, basi walianzisha hiyo SUF kwa maana ya Special Forces University. Yani hiki ni chuo kikuu maalum kwa ajili ya watu ambao wanataka kwenda kujitolea kupambana na Ukraine. Sasa Ramzan Kadyrov anamwambia Putin kwamba muda wowote ule watapokea watu hao. Putin baada ya hapo, baada ya kuwa amemaliza mazungumzo hayo, alikagua huo uwanja wa mafunzo kule Gudermes, na aliona baadhi ya mafunzo ambayo vijana wanajifunza. Akazungumza kwa ufupi na makamanda pamoja na vikosi maalum na wale wakufunzi na wale ambao wanafanya mafunzo ya kujitolea, na akawapa moyo wa comfort, na akasema ilikuwa ni ziara yake nzuri sana ambayo alianzisha. Na ifahamike mnamo Februari mwaka huu Kadyrov alitangaza kwamba chuo hicho kitapewa jina la Putin mwenyewe. Mapema siku hiyo alisimama katika mikoa miwili, mikoa ya kule Caucasus ya kule kaskazini pamoja na Kabardino Balkaria na Ossetia kaskazini Alania. Huyu bwana Vladimir Putin alisimama katika maeneo hayo. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho niliona pia nyie mkijue kwamba Putin anatembea maeneo tofauti. Wengine sasa nikaanza kuona wanasema, unajua sasa Putin ameanza kuzunguka, anaenda huku na kule, watamtrace ili wamuue. Si rahisi kama ambavyo pengine watu wanafikiria. Moja kati ya mataifa ambayo yana intelijensia kali duniani mpaka Marekani mwenyewe anaiogopa ni pamoja na Urusi. Ndio maana Urusi hamkuwahi kusikia kwamba imedukuliwa au si imefanywa nini. Hao jamaa wana intelijensia kali ambayo haijawahi kutokea. Huwa mnasikia sikia wanasema sijui Iran, Israel na maeneo mengine, lakini unapoitaja Urusi unakuwa unazungumza kitu kingine kabisa kwenye sekta ya intelijensia.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.